Vipi, naitwa Mishyy Mapenzi na sasa hivi napatikana katika ukurasa wangu wa YouTube kama Mishyy Mapenzi Advisor. Hapa ni free advice kuhusiana na masuala mazima ya mahusiano. So karibu katika kijiwe changu kipya ambacho utapata nafasi ya kupata ushauri wa masuala mbalimbali ambayo yako katika section ya mahusiano. Karibu. Na katika Instagram yangu utanipata kama Mishyy Mapenzi Advisor, na katika TikTok pia natumia Mishyy Mapenzi Advisor. So naomba support yako, usisahau kusubscribe channel yangu kwa sababu I'm back again. So leo nataka kuwashauri baadhi ya watu ambao wako kwenye mahusiano, kwa sababu kuna baadhi ya vitu unaweza ukavifanya alafu ukahisi ni vitu sahihi, ila kuna baadhi ya mambo in short yanaharibu mahusiano na yanaharibu ndoa. Kama watu mko kwenye ndoa, ni mambo ambayo yanaharibu. Na mambo gani hayo? Karibu. Kitu cha kwanza ambacho kinaharibu mahusiano ama kinaharibu mapenzi, jamani, ni hasira. Kwa nini? Kwa sababu tutambue kwamba ili uweze kupata ukweli juu ya maisha ya mahusiano kati yako wewe na mwanaume wako, au upate uhusiano wa ukweli dhidi ya mwanaume wako ama mwanamke wako, kitu ambacho unatakiwa kuki experience ni kumsikiliza kwa makini mtu anapokuwa na hasira. Kwa nini? Kwa sababu wengi tukiwa na hasira tunatamka vitu vya ukweli ambavyo aidha tulivihifadhi chini ya uvungu wa mioyo yetu. Mfano, kwa nini tunasema hasira ni kitu cha kukiepuka? Kwa sababu tunapokuwa na hasira ndio njia ambayo tunaitumia kuongea vile vitu ambavyo hatukupaswa kuongea. Kwa hiyo ukiwa na hasira sana, jizuie kuropoka. Wengi wanaharibu mahusiano kwa sababu ukiwa na hasira unafikia hatua ya kuropoka kitu. Mfano, labda niko kwenye mahusiano alafu mwanaume wangu alinikwaza sana ama amenikera. Kwa hiyo vile vitu mimi nikavihifadhi. So akinikera sana, nikipata hasira nitamropokea. Ndio maana tu nakuvumilia, yaani sikupendi wala nini, wala sina hata hisia na wewe. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha ukweli, kwa sababu hasira haiongei mambo ambayo sio ya ukweli. Na ndio maana nakwambia hivi, kama ukiwa kwenye mahusiano, aidha mwanaume wako, mwanamke wako amekukera, amekukwaza, epuka kuropoka. Yaani kama kuna kitu kinakuja hapa, jizuie, jiambie kabisa nyamaza. Unahitajika kunyamaza kwa sababu unaweza ukaropoka iko kitu ikawa mwisho wa mahusiano yenu, na unaweza ukamwacha mwanaume ama mwanamke ambaye ulimuhangaikia sana, ulitumia gharama nyingi sana, na ni mtu ambaye unampenda. So ni kitu ambacho unatakiwa kukiepuka. Hasira hazitakiwi kuzionyesha mbele ya mtu ambaye unahisi ana umuhimu sana katika maisha yako. Kitu kingine ambacho kinaharibu mahusiano, kinaharibu ndoa ni kutokuwa makini na mambo ambayo mwenza wako anakueleza. Hapa bwana, kuna watu wengi ambao tuna haya matatizo ya kutokuwa makini na kitu ambacho unaelekezwa. Mfano, utakuta labda kuna tabia fulani hivi unayo, alafu mwenza wako haipendi, anakwambia baby, mi sipendi hii tabia yako, na kutumia SMS WhatsApp kuanzia saa 2 unakuja kunijibu usiku, hii tabia siipendi. Au unakuta mwanaume anakwambia baby, mi sipendi tabia kuwa unazurura zurura huko mtaani, au mi sipendi hivi vinguo vyako vya ajabu unavyovivaa, kwa nini usivae nguo hizi anakuletea? Kwa hiyo unakuwa ni mtu ambaye hausikii. So kama ni mtu ambaye hausikii kitu ambacho mpenzi wako anakwambia ama anakushauri, basi hayo mahusiano unaweza ukayakosa ama ukayapoteza. Na hata kama uko kwenye ndoa, hiyo ndoa inaweza ikawa inapitia visanga vingi sana. Mtu anaanza kuchange tabia. Kwa nini? Kwa sababu mtu ambaye yuko naye ndani ya ndoa ama mahusiano sio mtu ambaye anamsikiliza na kumuelewa kitu gani ambacho yeye hakipendi na kitu gani ambacho yeye hakitaki. Tukiwa tunaendelea mbele kukutajia vitu ambavyo vinaharibu mahusiano na vinaharibu na ndoa, tumefika kwenye pointi ambayo wengi tunaifanya ni wivu. Jamani, nacheka sio kwamba labda ni kitu ambacho kinachekesha, kwa sababu Sio mbaya kwenye mahusiano kuwa na wivu, sio vibaya kumwonea wivu mpenzi wako, na ni kitu ambacho kizuri, tunapenda tukionewa wivu, lakini wivu ukizidi ni kitu ambacho kinafikia hatua ya kumaliza mahusiano. Kwa nini? Kwa sababu kuna wivu mwingine ni wa kijinga. Of course, kuna baadhi ya watu kila kitu ambacho mpenzi wako anakifanya unataka kukijua, ametembea na nani, yani ametembea na nani kutoka katika swala la kawaida la matembezi. Mfano labda sisi wanawake huwa tuna tabia ya wivu wa kijinga. Unataka kujua mwanaume je, ana rafiki wa kike au hana, na kama ana urafiki na mwanamke unataka kujua huo urafiki wao umeunganishwa na kitu gani, na kwa nini awe na urafiki na labda mfanyakazi mwenzake, au awe na urafiki na mtu ambaye wa jinsia yako. Ni kitu ambacho kinauma. Hata na baadhi ya wanaume pia nao wanakuwa na wivu wa kijinga. Unakuta sometimes anakuwa ni mtu ambaye hataki mwanamke wake aongee na watu wowote ambao wana jinsia kwake yeye. Kwa nini? Ni kwa sababu ana wivu, anahisi mwanamke anaweza akamwacha au mwanaume anaweza akamwacha. Sasa kwa nini ni kitu kibaya? Kwa sababu unaponionea wivu alafu ni wa kijinga, mimi katika akili yangu nafikiria kwamba huyu mtu ananiona kama mimi ni malaya, sijatulia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina disappoint sana. Kwa hiyo wivu haukatazi, ila angalia wivu wako una mashiko kwa mwenza wako. Sio unamuonea wivu mtu yuko kazini anafanya kazi na teamwork yake, unaanza kuhisi labda wana date, ama mwanamke anaenda zake kufanya biashara, unaanza kuhisi labda huyu mwanamke sasa hivi atakuwa na wanawake wengine, unaanza kumfuatilia, yani unaanza kumwekea watu wa kumfuatilia. Ni kitu kibaya. Kitu kingine ambacho kinaharibu mahusiano ni dharau. Jamani, kuna baadhi ya watu ni watu ambao tuna tabia ya kudharau, yani kutokutilia maanani kila kitu ambacho unaambiwa ama jambo lolote ambalo liko katikati yenu ya mahusiano ama ya ndoa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaharibu mahusiano ama ndoa, kwa sababu hivi imagine unatumia nguvu kubwa sana kusababisha mpenzi wako awe na furaha, kusababisha mpenzi wako awe ni mtu ambaye ana muonekano mzuri, kusababisha mpenzi wako awe ni mtu ambaye ana afya bora, alafu yani anakuwa ni mtu ambaye anakudharau. Yani vyote hivyo unavyovifanya, unamhudumia, unakea kila kitu kuhusiana na yeye, alafu ni mtu ambaye hakuheshimu, yani anakuona ni mtu shit. Ni kitu ambacho hakuna mtu ambaye anaweza akakivumilia. So kama una tabia ya kuwa ni mtu ambaye una ignore vitu ama unadharau, acha, kwa sababu unaweza ukapoteza mahusiano yako ama ndoa yako. Na kitu kingine cha mwisho, naweza nikasema viwili vya mwisho ambavyo ni vitu vinavyoharibu mahusiano. Katika vile vitu viwili ambavyo vinaharibu mahusiano, kitu cha kwanza ni kutokuwa muwazi kwa mwenza wako. Jamani, kuwa muwazi sio vibaya na sio tatizo. Yaani ni heri ukawa muwazi kwa mpenzi wako alafu yeye ndo awe mtu ambaye anatoa maamuzi. Kwa mfano labda kama ni mwanaume umedate labda na wanawake nje, zeni ukapata watoto, kuwa muwazi, mwambie mke wako, bwana, mimi katika heka zangu zile za ujana nilimzalisha mtu, lakini tunalea tu mtoto. Kwa hiyo hata akija kusikia maneno mwanaume wako sijui yupo karibu na mwanamke fulani, atajua ni kwa sababu wanalea mtoto. Hata wewe mwanamke pia unatakiwa kuwa muwazi kwa mwanaume wako. Na sisi wanawake ndio huwa watu ambao tunaficha sana baadhi ya mambo yetu, yani hatutaki mwanaume ajue, unasema hili siwezi kumwambia, ili mwambie kama bwana, kabla yako mimi nilikuwa na date na mtu fulani. So hata akikuta message unasumbuliwa, anaona ni kitu cha kawaida kwa sababu ulishamuinform kabla ya hapo. Lakini unapokuwa ni mtu ambaye yani uko kwenye mahusiano alafu vitu vyako unavificha, my dear, unaweza ukamwacha mwanaume ambaye unampenda, unaweza ukamwacha mwanamke ambaye unampenda. So ukiwa kwenye mahusiano, be free, muelezee, yani kuwa huru. Yeye ndo ashindwe yeye kuchanganua mambo, ashindwe yeye. Na kitu cha mwisho ambacho kinaharibu mahusiano, hasa kikiwa hakijafanyika vizuri, jamani, kutokuwa na mawasiliano mazuri na mpenzi wako. Watu wengi hapa bwana, kuna tatizo, kwa sababu unaweza ukakuta mtu mmoja unahangaika sana kuwasiliana na mwenza wako, alafu yeye ni mtu ambaye hajali.
Hii pia inaharibu mahusiano, hata watu ambao wako kwenye ndoa pia inaharibu ndoa. Utakuta labda mwanamke ana jitihada sana kumtafuta mwenza wake, alafu mwenzie ni mtu ambaye hatake care kuhusiana na mawasiliano ambayo anatafutwa. Au unakuwa ni mtu ambaye sometimes unakuta labda mtu anakutafuta alafu ni mtu ambaye haumjibu. Kuna wakati sio mbaya kumwambia mtu kwamba mimi sihitaji kuwa kwenye mahusiano na wewe, ili usimuumize, kwa sababu mawasiliano, mwenzako anakutafuta haumjibu, au wewe kila siku ni mtu ambaye unahangaika kumtafuta mwenzio. Of course hayo mahusiano yatakuwa ni mahusiano ambayo yamefika mwisho. Kwa hiyo vitu ambavyo vinaharibu mahusiano ni kutokuwa na mawasiliano mazuri na mpenzi wako. Kwa hiyo ukijihisi hamna mawasiliano mazuri, yani mpaka akijisikia yeye kukujibu ndo unapata ule uafueni kusema amenijibu. Hayo sio mahusiano na yanaenda kufa muda si mrefu. So zingatia baadhi ya vitu ambavyo nimekushauri kwa siku ya leo, kwa sababu ni vitu ambavyo ukiviepuka, ukikaa navyo mbali, ukiviflash, unaweza ukadumu kwenye mahusiano na mtu na usiamini, na unaweza kudumu kwenye ndoa yako watu wakakushangaa. Kwa nini? Kwa sababu vitu vidogo vidogo tu ambavyo tukivizingatia kwenye mahusiano na ndoa tunakuwa happy. Naomba usisahau kusubscribe YouTube channel yangu kwa sababu sasa hivi inapatikana huku. Bye.